Kikizidi kuwanyima wakulima wengi usingizi kutokana na uharibifu wa zao la mahindi mwaka huu, serikali kupitia Wizara ya Kilimo sasa imesema iko mbioni kutafuta suluhu la changamoto hizo. Isaac Famba anatuarifu.
Unapozuru mashamba mengi katika kaunti ya Trans Nzoia utapatana na taswira hii ya kunyauka kwa mimea shambani, hasa mahindi, hali ambayo imetajwa kusababishwa na kiangazi kinachoendelea. Baadhi ya wakulima eneo hili sasa wanakariri kupitia hali ngumu wanayodai huenda ikashusha pakubwa uzalishaji mbegu na chakula cha kutosha nchini.
Nililima ekari 100, huwa ninalima mbegu, na kwa hiyo mbegu nusu yake tayari imeharibika. Ilitumia almost 10 million, na saa hizi kenye kiko hata kiwezi kafika pale ni nusu yake.
Serikali sasa kupitia Wizara ya Kilimo imesema tayari athari za ukame huu zimeathiri pakubwa uzalishaji wa mbegu kwa asilimia 25, hali ambayo huenda ikawa changamoto kubwa mwaka ujao.
Upande hii ya Trans Nzoia tunaongea karibu 30%, average of 25-30% crop failure when it comes to wakulima wa mbegu, tumeona ni karibu 25%. Na hawa wengine karibu 25 to 30% wakulima wengine tunaita commercial farmers or ordinary farmers. So kama siku ya leo tuko hapa na wajumbe kufanya assessment, tuone vile tutasaidiana pamoja na serikali ili wakulima warudi kwa shamba na vile vile wapate morale.
Wakulima sasa wanaimani kuwa serikali itapunguza zaidi bei ya mbegu na mbolea ili kuwasaidia kuendeleza kilimo cha mahindi nchini.
Kitu ningeomba serikali tusaidie kwa mbolea ishuke, na ikiweza tuangalie hata itulipie mateni, sababu teni ambayo tuko nazo ni sehemu kubwa. Kwa ekari moja natarajia tani 2, lakini hivi sasa haifiki hata kilo 200.
Hali halisi.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Na tuki